Tunakerwa mno kuhusu shule. Shule toka 2013 kama nitakosea imeanza kujengwa pale, mpaka saizi haina mwelekeo. Watoto wanaumia kutoka Maji Chumvi kwenda Makunganya huko Mkundi kwenda kusoma. Wanyama wangapi, tembo wapo, tunawasindikiza watoto zetu usiku saa 11 tunaondoka, tunawasindikiza watoto zetu mpaka stop kule mlipo kati ya kona kuingia Maji Chumvi. Watoto wanaenda shuleni, sisi tunarudi nyumbani. Saa 10 tunaondoka kwenda kuwapokea watoto zetu. Kwa hiyo tunataka tuambiwe, yani nataka nijue, je, hiyo shule toka 2013 mpaka sasa nadhani ni miaka 8 kama sitakosea, haina mwelekeo wote. Tuna uchungu mkubwa.
Eneo langu lote la eka 7 na nimejenga kibanda, na mimi ni mpenzi na mkereketo wa elimu, napenda sana kuchangia. Hiyo tarehe mwezi wa pili hiyo harambee, nilitaka mimi niwepo nichangie hiyo shule, lakini sasa bado nimebaki na sintofahamu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili ni sehemu ambalo wamejenga shule ambayo ina madarasa 4 pamoja na ofisi, haijaweza kukamilika kwa kuwa hapo awali walikuwa wanaambiwa eneo hili walipojenga ni eneo ambalo la mwekezaji, ila jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi, kwa sasa tumepata kibali cha kuweza kuendelea na eneo hili.
Tatizo lilifika kwa ofisi ya mkurugenzi wilaya Mvomero, na mwezi wa 11 mwaka jana 2020 tumepokea kibali cha kuendelea na ujenzi, na Ijumaa iliyopita kulikuwa na mkutano wa kitongoji
Lini mmepokea kibali ukakaa nayo nyumbani kwako mpaka leo, si ndio?
mwezi wa 11. Hapana,
Sasa ulifanya nini? Watu toka 2013 unapokea mwezi wa 11 unakaa nao, hiyo kibali iko wapi?
Kibali kipo hapa
Iko wapi hapa? Tulieni ndio washabiki nie. Kibali sitaki, kibali mimi nataka. Kwani amekuambia msaidie? Si una kibali? Si ndio? Sasa mwenyekiti anataka kusema nini? Yeye amefikiri siku ya pili baada ya kibali angekuja hapa. Sasa anataka msaidie nini hapa? Nani ameenda kuleta kibali? Haya, endelea. Baada ya kibali kutoka,
Niliitisha kikao cha halmashauri ya kijiji na kuwasomea hiyo barua, lakini hatukuishia hapo, tukaazimia kwamba mwenyekiti wa kitongoji aitishe mkutano wa kitongoji tuje tuwasomea.
Wewe waitishe, wewe ukifanya nini? Tunaanza kujenga, hatujengi? Haya, lini tunaanza kazi hapa? Si muda wowote. Haya, mimi nakuja hapa tufanye harambee. Nipeni tarehe ya kuja kufanya harambee. Mkuu wa mkoa akija hapa tuone sasa huyo mtu mwingine atakayebaki nyumbani. Sasa wao ndio watakao tujengea shule, si ndio? Mimi nataka tuondoka hapo kwa sababu tayari kama kibali kimetoka, wananchi wanataka shule, hatua inayofuata ni kujenga, si ndio? Na namna ya kujenga tuende kwa spidi mbaya kabisa. Ni harambee tunaweka hapa. Tumeelewana? Mwenyekiti wa Ruindo, wa Miruindo, simama. Nini tunaweka jamvi hapa? Anayejipenda waje, ambaye hajipendi akae huko nyumbani. Nitafutie mgambo wa kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe una mgambo wewe ndani ya kijiji?
Mimi ninao mgambo.
Wangapi? Maanake wakorofi wako wengi.
Nilikuwa na mgambo kama 6 hivi.
Wanatosha? Hawatoshi? Haya, wewe unaweka hapa. Mheshimiwa DC, Mgambo wa kutosha.
Ndio mheshimiwa.
Siku tunakuja hapa, wala ambao wakaidi hawataki kuja, sisi tunafuata huko huko. Maanake tunapitisha mchango kila mtu shilingi kadhaa, si ndio? Tunaweka siku, si ndio? Asipotoa tuna double, kama ilikuwa 10,000 analipa 20,000. Lakini la pili, na pesa ya mgambo nani atalipa? Pesa ya mgambo kukufuata nani analipa? Huyo huyo. Kwa hiyo hela yetu imezaa 10,000, imezaa 10,000, na mgambo wachapakazi lazima wale huko huko kwako. Tumeelewana? Mwenyekiti, tupe tarehe Mwezi wa tatu tuko hapa. Ni mbali. Oh, moto. Wamesema mwezi wa pili. Haya, ndio nasema anatupa tarehe. Sasa sikiliza, tarehe inapangwa, si ndio jamani? Hakikisha umeweka ustaarabu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuna madarasa matatu ambayo yamesha bado kuwezeka na tuna nguvu ya mabati tunayo, lakini wenzetu wataalamu waliyakataa yale mabati, yani yana geji tofauti, lakini tuna
Wewe unaleta geji ngapi? Umeenda kununua ngapi? Nani ameenda kutumia kununua?
nguvu za wananchi.
Sasa nani ameenda kununua?
Wananchi wenyewe ndio walinunua hizo bati.
Lakini la pili tutatafuta namna ustaarabu, sawa? Haya tutakuja kwenye sota huko.
Asante.
Nimekwambia tafuta tarehe mwezi wa pili, wasiliana na katibu wangu. Yuko wapi? Katibu uko hapa? Yuko hapa. Mtanipa tarehe, mimi nitakuja hapa na DC. Sasa hapata elea hapa moto kijiji kizima hiki
Na kwa taarifa tuna milioni 4 za kuanzia, na hiyo haitoshi.
haitoshi. Siwadanganye wananchi. Hiyo tunajazilizia, maana hatutaki kuanza na kusimama. Tunataka tuanze na watoto waingie. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tutahangaika kumwomba Mheshimiwa Rais afute hati miliki ya watu ambao wamechukua lakini hafanyii chochote miaka hiyo yote. Sasa akishafuta ndio tutaona mama kama atalilia mwenyewe kama wananchi wagaiwe. Mimi nimemaliza. Huu ndio utaratibu tutakaoendelea kwa muda wote tutakao kuwepo Morogoro. Tujitolee. Nimeona kuna shauku kubwa sana ya ujenzi wa shule. Mimi nashukuru hata mkurugenzi, Mungu amekusaidia, amekuoteshea waiwai kabla huyu mjomba hajaja. Mmeleta, umeshatoa kibali. Sasa kazi kwenu. Endeleeni sasa kujenga kwa nguvu zenu zote. Ila mimi nimejitolea kama mkuu wa mkoa kuja na viongozi wenzangu wa ngazi ya wilaya na mkoa, tuje kuwashuhudia mnapofanya harambee kwa ajili ya kujenga shule. Shule ile ndio itatusaidia. Shule ile ndio atatoka kiongozi mwingine. Si dhambi miaka ijayo mkuu wa mkoa akatoka mtoto mmoja aliyesoma Maji Chumvi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, walimu wetu ndani ya halmashauri na mkoa ni watoto mmojawapo ndio ametoka Maji Chumvi.
Wananchi wa wilaya ya Mvomero jumla ya ekari 11,000 zinahitajiwa kufidiwa, na wenzetu wa wizara walivyoona takwimu ile ikaonekana ni kubwa karibu ya nchi nzima. Kwa hiyo tayari wenzetu wa wizara wamekuja kufanya uhakiki ili kujiridhisha, kwa sababu kwa mujibu wa miongozo wa wizara fidia kwa maana ya kifuta jasho, hatutoi fidia. Kifuta jasho ni kwa yule aliyeharibiwa mazao yake ekari moja na kuendelea. Sasa imetokea tabia na kwa baadhi ya maafisa ugani wasio waaminifu wamekuwa wakishirikiana na wale wananchi waliolishiwa mazao yao kwamba hata kama eneo halifiki ekari moja, wanaweka utaratibu kama vile eneo hilo ni ekari moja na zaidi.